Tukiwa katika makaburini hapa Busia County nchini Kenya, na ni msiba wa ndugu yetu Hassan Magwendes. Mashehe wengi wamehudhuria kutoka nchini Uganda na nchini Kenya, ni kwa kuwa tupo mpakani mwa nchini Uganda na Kenya, na shekhe huyu atatueleza jina lake na pia atatufahamisha huu msiba mmgusa kwa njia gani. Ungana nami Al-Ustadh Zamyl Al-Farshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa majina ni Ustadh Hassan Farajallah, niko sehemu ya Mugungu, Uganda. Msiba huu umekuwa ni msiba ambao umepengwa katika Uislamu pia, kwa sababu ni vijana katika vijana ambao walikuwa wameanza kutoka, wameacha yale maovu, wanaingia kuanza kushurutisha na vijana wengine, ili katika misikiti unawakuta. Ni pengo kubwa, itatuchukua muda mrefu kuja kuziba ule pengo. Na jambo muhimu sana, mpiga kamera akipiga sehemu zile za kando, mtaona hii ni makaburi zetu. Kuna vitu vinaendelea ndani ya makaburi ambayo si sawa. Yaya pale kulikuwa na makaburi, hao wachimbaji bloku matafari wameanza kutufanyia hiana hii. Kwa hivyo mimi ningetoa wito kwamba viongozi katika Uislamu katika kaunti ya Busia Kenya, tuamke, tuangalie hii kitendo haitafanyika tena, na tuweze kukutana na serikali wahusika na nini, ili tuweke afadhali tuweke ukuta. Tukiweka ukuta katika sehemu yetu hii tutakuwa ni wenye kuwalinda wazee wetu hapa. Kuna mashehe wakubwa wamelala hapa, kuna wazee wakubwa wamelala hapa hivi wote, lakini sasa wameanza kufukuliwa na hawa vijana ambao wanapiga matafari hizi, inakuwa sio kitu sahihi. Yafaa
Inshallah.
Tufanye juhudi sana, tuangalie vitu kama hivi havitokei.
Inshallah.
Wabillahi taufik.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyo ni Shekhe Farjala kutoka nchini Uganda, Mugungu, na ametuelezea mengi ambayo kwamba yanayojiri katika makaburi haya. Ni mojawapo ni kuchimbwa maeneo ya kaburi na watu wa matofali, na hili jambo inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi ili serikali waweze kulishughulikia ipasavyo. Hao machache au mengi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع المدينة. صلى صلاته وتحلى بصفاته، يا بخت اللي فضله ماشي يشفع له في مماته. محمد نبينا بنوره هدينا،
من مكة حبيبي نوره سطع المدينة.
صلى صلاته وتحلى بصفاته، يا بخت اللي فضله ماشي يشفع له في مماته.
يا إمامنا يا أمين، يا سند للمسلمين، يا حبيبي يا محمد يا ابن عبد الله، تمت الرسالة تمام والحبيب مسك الختام. طول حياتي وفي صلاتي بدعى أصلي وراه. من مكة حبيبي نوره سطع المدينة، من صلى صلاته وتحلى بصفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته.
سمعت أبويا وأمي بيصلوا عليه.
اللهم صل عليه.
الله حببني في الإيمان، حسسني بالأمان وتعلقت بيه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. نفسي أشوفك في المنام يا رسول الله، وابكي على كتفك وأنا يا حبيب الله، وانول شرف لقى صحبتك وخطي في صفوف أمتك واتحامى فيك.
Kuzuru makaburi. Ingelikuwa tunakuwa na tabia ya kuzuru sehemu hii, vitendo kama hivi havingepatikana hapa. Kwa viongozi wa Kiislamu ndani ya mji wa Busia County, malumbano wawache, kazi iko hapa. Hii ndio kazi ambaye inafaa waje wakae waangalie, tuangalie hii tatizo tutalimaliza vipi. Bila hivyo takuja mwisho wa siku utapata kaburi imefukuliwa. Jamani, tuzingatie haya na tuwe na tabia ya kuja kuzuru watu wetu kila siku ya Alhamisi. Ni nzuri sana. Baada ya asiri unaweza ukaja, ama time ile utaona uko naye, time ambayo uko naye uje hapa hivi, hiyo itasaidia pia sisi kuwachunga na kuwalinda ndugu zetu ambayo wametuangalia mbele ya haki. Jamani, fanye bidii sana, na katika wale wenzetu Waislamu wenzetu ambao wanafanya kazi hii, tunawaomba sana mwingizeni imani hata kidogo ndani ya mioyo yenu. Ndugu zetu wamelala hapa, si muda mtakuja kufika kwa mzee wetu Mzee Hassan Abdi yuko karibu karibu hapa, na mkishafika hivyo tutawafufua wazee. Kwa hivyo vijana na sote yafaa tuungane, yafaa tuungane, jambo hili tulitatue. Na ndugu yangu Sheikh Abdusattar, naomba vita hii tujiingilie. Najua wapenda kaa nyuma nyuma, na sisi naomba tuwe na wewe mstari wa mbele, tuone tutasaidiana vipi. Hata Uganda ilikuwa imeanza tabia kama hiyo, lakini tuling'ang'ana mpaka saa hizi makaburi ya Uganda yote tumeizungusha ukuta na tumeweka mpaka na geti ndani yake. Kwa hivyo vijana wetu wa Kiislamu ambaye wanahusika na hawa watu tunawapa onyo.
Ungetupea jina tumalize maneno saa hii. Mwache kusema viti ya Waislamu Waislamu. Malize kitu saa hii. Tumalize story saa hii. Sasa viti ya kuficha ficha nini?
Majina hao Waislamu tuanze nao hapo, tuongee nao.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uislamu inakataa fitna. Mimi nimewaambia naishi Uganda, nimekuja nimeona jambo hili halijanifurahisha, na najua hapa katika wafanyakazi hapa kunao vijana wa Kiislamu na nyinyi pia mnawajua, ambaye mnaniambia nitoe jina.
Ustadh, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Samahani, wacha kutupeleka mbali sana, ongea tu hadharani. Kiongozi hapa kwa matafari ni kijana wa Kiislamu ambaye ni Hassan Babu. Hazuie vijana waache kuingia mpaka ndani ya makaburini. The next, kuna wakati vijana walikuja hapa kufyeka makaburini, unaona vurugu ikatokezea. Kesho tuko hapa asubuhi saa 1, vijana wa Kiislamu tutakuja kutengeneza makaburini. Mwenye atapita mbele yetu ni shauri yake.
Inshallah.
Kesho saa 1 vijana tukutaneni makaburini, tunataka kufyeka hapa. Hivyo tu, mwenye atapita mbele yetu ni shauri yake, atakuja azuie kama wakati ile vile walivyozuia.
Sio pia Tusiwe na jazba,
Iwe ni mwanaume iwe ni nini, hakuja cross mbele, shauri yake, nishaongea.
tusiwe na jazba, kila kitu mazungumzo, mazungumzo, tutatatua haya maneno. Tusiwe na jazba, tusiwe na jazba.
Nafikiri hili shimo mnaona limechimbwa jinsi lilivyochimbwa, na mnaona ya kwamba kuna kazi ambayo kwamba ilisimamishwa saa hizi haifanyiki. Hiyo yote ni juhudi yangu mimi niliyoifanya kusimamisha kazi hiyo, na mambo haya nimezuia, sio nikiwa peke yangu, niko na Ligurua area hii ambaye tunasaidiana na yeye kazi, kama yeye area hii Ligurua area hii, na mimi pia kama mzee wa mtaa area hii ambaye ni mzee Sino, yuko hapa mzee Daniel Sino ambaye tunasaidiana na yeye kazi hapa, na pamoja na yeye tumejaribu kufanya bidii tukazuia. Na kwa taarifa yenu, ni mara nyingi sana nimejaribu kuita Waislamu kukitokea jambo lolote kuhusu hii sehemu, lakini kila ninapoita Waislamu hakuna anayekuja, nabaki peke yangu na nabaki nikiwa nalaumiwa na wale vijana, inakuwa ni fitna baina yangu mimi na wao na Waislamu. Kwa hivyo ili nisiwe wa kulaumiwa na kuwekewa fitna mimi kama Hassan Babu, tafadhali kukitokea jambo lolote mimi nikiwa hapa, mkasikia mimi nimewaita kama Waislamu ya kuwa kumetokea jambo fulani, vaeni viatu muje tushirikiane pamoja, tuzuie jambo lolote ambalo kwamba halitakani kufanyika hapa. Kwa hayo machache,
Asante. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Nina swali tu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naomba tu kwa taarifa ya umma ambao uko hapa, unatengeneza mabricks hapa au la?
Na inasimama ama isimami?
Basi.
Na bricks natengeneza, lakini si sehemu hii. Mimi bricks zangu ziko kule upande ule mwingine, ndio ziko.
Na kwa vile zako ziko huko, mbona usikataza hao wenye wanachimba hivi karibuni?
Nafikiri Kiswahili ndio huelewi. Nimesema ya kwamba nilizuia, sijui kama kuzuia, sijui kama kuzuia ndio.
Kuzuia isaidii, wasimame. Hatutaki kazi ya uchimbizi, sio kuzuia.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuwezi kutatua jambo kwa jazba. Kwa hivyo wacha tumalize dua kule, insha Allah, insha Allah tutatatua haya maneno.
Sheikh, hili jambo lianza tuimalize tu, tusikatize tena, tuirudie, tuimalize tu tulianzisha.
Waalaikum Ustadh, mtakuwa mnazidi kusema tukutatua jambo kwa jazba na ni kitu ambaye inazidi kila siku, tutakuwa tunadanganywa, tutakuwa tunadanganywa na ni wenzetu wa Kiislamu.
Hatuna jazba, hatuna jazba, tulianzisha tuimalize tu,
Ibrahim,
Jambo kama ni kumalizika, imalizike mara moja.
tusiiache tena.
Ibrahim,
Wakati ulipokuwa ukinifunza madrasa dini, hukunieleza nisome nikirudi nyuma na nisome nikienda wapi, nikienda mbele.
Ibrahim,
Sasa tusijirudishe nyuma,
Ibrahim.
Jambo tunataka, hatutaki watu wa matofali na isimame, vitu mingi tuachane nazo.
tumalizeni jambo once, na kama imeshinda wazee, mwachie vijana wang'ang'ane nayo.
Na Hassan Babu, vijana watafanya kazi, hata hii tunahusika nayo, hata hii inatuhusu.
Oye. Kwa hivyo Ibrahim,
Kazi ya bricks isimame,
insha Allah, Ibrahim, tunapoahidi tutafuatilia,
isimame.
sema tutafuatilia.
Na sisi vijana tuko, tujui tunajipanga wapi yenye hatukuji.
Istamiri ahe.
Sisi tuko, tujawahi itwa, tujawahi itwa.
Oye, wacheni tumalize dua huko, wacha tu.
الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. آمين.
الجنة. آمين. اللهم ثبته بالقول ثابت. آمين. اللهم ثبته بالقول ثابت. آمين. اللهم ثبته بالقول ثابت. آمين. اللهم آت كتابه بيمينه. آمين. اللهم آت كتابه بيمينه. آمين. اللهم آت بيمينه. اللهم يسر حسابهم ولين ترابهم. اللهم يسر حسابهم ولين ترابهم. اللهم بحق سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد لا تعذب هذا الميت. اللهم بحق سيدنا محمد وآل محمد لا تعذب هذا الميت. اللهم بحق سيدنا محمد وآل محمد لا تعذب هذا الميت. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Karibuni, lakini kwa ihsani yote mliofanya hakuna atakayeweza kuwalipeni ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zamyl TV Nuru ya Imani, tukiwa mjini Busia County nchini Kenya, katika makaburi ya wafu ambayo kwamba walizikwa hapa katika kijiji cha Marachi mpakani mwa Uganda na Kenya, na ndio hapa sasa tumemzika ndugu yetu Hassan almaarufu Magwendes. Na tumbili lililotokea hapa makaburini ni mgogoro baina ya Waislamu na vijana ambao kwamba waliokuwa hapa. Chanzo cha ugomvi ni kwamba makaburi haya kama unavyoona kule mbele, kuna wakazi hapa wanafanya shughuli zao za matofali, na hizi shughuli za matofali wamechimba hadi kufikia makaburini, na ndiyo mgogoro ukaanzia hapo. Ni nani wa kulaumiwa? Ni nani wa kupewa vidole? Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, hakika kulikuwa na mgogoro mkubwa hadi watu kutaka kushikana mashati na kuanza kurushana mikono na kuanza kupigana, lakini ala kuli hali tumshukuru Mungu, yote hayo yaliweza kuwa sawa na Mwenyezi Mungu akatia taufiki kutokana na msiba wa ndugu yetu Hassan almaarufu Magwendes. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji unaitizama katika TV yako pendwa ya Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa hakika makaburi haya ya Busia yana mgogoro mkubwa zaidi. Tuombee Mungu marehemu waliolala hapa, Mwenyezi Mungu awasamee madhambi yao na warahamu, kwa sababu hadi sasa hatujajua mwafaka wa maeneo haya ni yapi. Ni aidha hawa marehemu watafukuliwa na kupelekwa sehemu nyingine, ama watafukuliwa na wafanyakazi hawa wa kutimbua matofali. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, kama una ushauri au lolote, basi unaweza kucomment na kulike na kushare pamoja na kusubscribe, na hiyo yote utakuwa umefanya jambo kubwa, na tutakushukuru kwa hayo machache au mengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.